Masukuzi ya leo ndiyo msitu wa kesho. Naam, karibu mpenzi wa Kiswahili huko Teachkrest. Nataka tujifunze Nguu za Jadi, swali la dondoo. Swali ni masukuzi ya leo ndiyo msitu wa kesho. Tambua dondoo. Haya ni maneno ya Lonare alikuwa akiyatamka katika hotuba yake katika uga wa kitaifa. Anarejelea vijana ambao walikuwa wamekosa ajira na akataka kwamba waweze kuchangia katika maendeleo ya nchi. Swali la pili, tambua mbinu ya lugha katika dondoo hili. Mbinu ni isitiara. Masukuzi ya leo ndio msitu wa kesho. Analinganisha vijana na masukuzi ambayo kesho huwa ni msitu. Cha, tambua maudhui katika dondoo hili ni maendeleo na pia mabadiliko. Huenda ukaulizwa swali kwamba ueleze kwa kina maudhui hayo ulio yabainisha kwa kina kwa mujibu wa riwaya nzima. Na mkumbuke kama kitu kama maendeleo, unapata kwamba kulikuwa na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, hata wale waliohitimu haswa kutoka jamii ya Waketwa, kwa sababu kulikuwa na ubaguzi katika kupeana zile nafasi za kazi. Lakini Lonare anawahakikisha kwamba serikali yake ingehakikisha kwamba wamechimbia kaburi kuzika na kusahau ule ukosefu wa ajira. Tunaona mabadiliko yatatendeka. Na watu, kwa sababu sasa watu ambao walikuwa wametawaliwa na ufukara usiomithilika, angalau sasa watapata cha pesa. Ambao hawako wanaenda shule kutokana na ukosefu wa hela, angalau watarudi shuleni. Kutakuwa na maendeleo kemkem. Kufikia hapo nimekuwa na nahodha wako Viki Kerubo, na natumai kwamba umeweza kujifunza mengi sana. Ndio wakati mwingine nimekuwa na nahodha wako Viki Kerubo. Please subscribe, share, like na pia uweze kucomment kwenye comment section. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.